Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba kuna mambo ambayo yaliweza kuzuka hapa katikati kuhusiana na kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini vipi taarifa hiyo ina ukweli kwa kiasi gani? Lakini ninayo taarifa kuhusiana na mabadiliko ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika kuelekea mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Hilal. Je, ni yapi hayo? Utakwenda kuyajua hapa hapa, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Ebana, wakati klabu ya Young Africans ikiweza kujiandaa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kutoka kupoteza mechi mbili katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakijiandaa katika mchezo dhidi ya Al Hilal. Mechi itakuwa ikipigwa Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu Young Africans wao ndio wenyeji wa mchezo huo, wakiweza kuwakaribisha Al Hilal, ambapo mara ya mwisho kuweza kukutana Young Africans iliweza kufungwa bao 1-0. Ulikuwa mchezo wa marejeano kule Sudan, ambapo walishinda bao 1-0. Hapa Tanzania waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Je, itakuwaje katika safari hii katika kile wanachokiita kwamba pengine kulipa kisasi ama itakuwaje? Lakini kuelekea mtanange huo, Young Africans pengine inaweza kukosa huduma ya nyota wake Issa Shadrack Boka kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Mpaka sasa madaktari wako wanaendelea kuweza kumpatia matibabu ili aweze kurejea kwa haraka zaidi, ila Young Africans wakiwa na faida ya kurudi kwa beki wao wa upande wa kulia, si mwingine bali ni unazungumzia Atola Yao Kouassi ambaye alikuwa akiweza kuumwa malaria na mwisho siku ameweza kupona. Sasa ameweza kurejea kwenye kikosi cha Young Africans na anafanya mazoezi kama kawaida. Pengine hiyo inaongeza nguvu katika upande wa safu ya ulinzi, ambapo tayari ukiweza kushuhudia Dickson Job ambaye alikosekana pia katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, yeye pia sasa hivi yuko vizuri. Kwa hiyo safu ya ulinzi kimataifa bado inaendeleza ule ubora wake. Lakini Chama ni mchezaji bora. Hii ni kauli kutoka kwa kocha Miguel Gamondi akiweza kumzungumzia Clatous Chota Chama na ujio wake ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kuna kitu kimeongezeka ama yeye anaonaje? Unaambiwa kocha Gamondi aliwahi kukaririwa akieleza kuwa uwepo wa Chama umeongezea balance timu eneo la kiungo mshambuliaji, kwa sababu mbali na kusaidia kupeleka mashambulizi, pia ana uwezo mkubwa wa kufunga. Mchezaji mzuri huwa anajielezea mwenyewe kutokana na kile alichokifanya au anachoendelea kukifanya. Chama ni mmoja wa wachezaji bora na kocha yote angetamani uwepo wake kwenye timu. Ameongeza ubora wa kikosi chao. Unaona bana, akiweza kukizungumzia kikosi cha klabu ya Young Africans na ubora ambao wako nao kwa sasa, akidai ya kwamba pia Clatous Chota Chama ameweza kuongeza ubora katika timu yao. Kwa hiyo ana imani kwamba kuwepo wa Clatous Chota Chama una maana mkubwa kabisa katika.
Lakini taarifa nyingine inatoka kwa Edo Kumwembe akiweza kuzungumzia kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans. Edo Kumwembe anasema ya kwamba wakati mwingine wanasema ni rahisi kuwa namba moja, lakini ni ngumu kuendelea kuwa namba moja. Kushikilia hapo hapo kunahitaji nidhamu, na inaonekana hii sio moja ya sifa ya kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Yeye na wachezaji wake wameelekea kushindwa. Ukiachana na grafu ya mechi ya mtani kuanzia ushindi wa bao 5-1 mpaka sasa kufikia bao la kujifunga la Kijili, ziko wapi zile bao 5-5 ambazo Yanga alikuwa akiweza kuzifunga ama kuwafunga watu pale Chamanzi? Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kwa sasa inaelezwa kwamba ubora wa kikosi cha klabu ya Young Africans umeweza kushuka kwa kasi, na ukisema yote hayo yanachagizwa na kwamba ukosefu wa nidhamu katika kikosi cha klabu ya Young Africans, huku wachezaji wakiweza kutajwa kwamba kwa sasa wamekuwa wakiweza kula maisha katika sehemu za starehe na kusababisha viwango vyao kuweza kushuka, na namna ambavyo kile kinachoendelea ikiweza kuhusishwa kwamba pengine starehe kwa wachezaji wa Young Africans ndio sababu kubwa ya wao kuweza kushuka viwango. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa klabu ya Young Africans imepanga kuweza kuongeza muda katika hapa nazungumzia kuweka kambini muda wa kukaa uwe mwingi zaidi, tofauti na ule mara ya kwanza waliweza kuwaachia sana wachezaji wao waweze kujivinjali, lakini wenyewe wakaweza kutumia nafasi hiyo vibaya. Ndio maana wanasema kwamba wachezaji wa Yanga wanaonekana sana katika sehemu za kumbi za starehe, tofauti na vile ambavyo matarajio ya watu wengi yalivyokuwa yakiweza kutegemewa kwamba Young Africans inakuwaje kwa sasa. Kumbe za starehe wanaonekana tena wakiwa na Jemedali yeye aliweka wazi akasema walikuwa walionekana wapo na mashangazi, unaona bana, katika moja kati ya mazungumzo ambayo waliweza kuyafanya. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni hapa anazungumzia Jemedari aliweza kuweka wazi kuhusiana na jambo hilo ambalo linaloendelea kwa sasa. Moalin kutambulishwa Young Africans. Huyu ni moja kati ya makocha ambao waliwahi kupita pale katika klabu ya Azam FC, wakapita pia na KMC ambako ndo ameondoka sasa na kujiunga na kikosi cha klabu ya Young Africans. Inaelezwa licha ya Yanga kukanusha kumwajiri aliyekuwa kocha mkuu wa KMC Abdi Hamidi Lulani, unaweza kusema ni swala muda tu Moalin atatua kwa wananchi. Taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya KMC zimethibitisha kuwa Moalin ameondoka na mwenyewe akiweka bayana kujiunga na Young Africans. Aidha, Yanga italazimika kumalizana na KMC kabla ya kumtangaza Moalin kwa sababu bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya KMC Songoro Manyonge amethibitisha Moalin kuelekea Jangwani, huku akiitaka Yanga kutimiza utaratibu wa kuvunja mkataba wa kocha huyo aliyetumikia KMC kwa msimu mmoja. Licha ya kuwa na leseni ya ukocha, Moalin ni video analyst na pengine Yanga inaweza kumwajiri katika nafasi hiyo kama sio kocha msaidizi, kama alivyokanusha msemaji wa Yanga Ali Kamwe akisema ya kwamba wenyewe hawajaweza kumwajiri Moalin. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi itakuwaje katika.